Kwa niombe mnisikilize kidogo.
Today. So I ask,
Kwanza, huu ni unabii
first, this is a prophecy.
na ni kama taarifa. Unabii juu ya matokeo ya chanjo baada ya miaka michache.
Prophecy concerning the results of vaccination after few years.
Unabii juu ya matokeo ya chanjo baada ya miaka michache.
Prophecy about the vaccine after few years.
Andika. Unabii
Prophecy
juu ya matokeo ya chanjo baada ya miaka michache kwa watakaokuwa wamechanjwa na ambao hawajachanjwa.
for those who have been vaccinated and those
Nabii aliyewahi toa unabii kuhusu kifo cha hayati JPM sasa azigeukia chanjo. Anukuliwa akitoa unabii juu ya chanjo na madhara yake baada ya miaka michache. Da, hakika kama ni kweli, sijui itakuwaje. Mtazamaji wangu, kabla sijakuacha umsikilize, ni kuombe utumie sekunde zako kadhaa kujiunga nasi kwa kusubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Tukiwa tunafahamu kabisa kila mmoja anaishi kwa dini yake na imani yake na kukiamini anachokiamini yeye, lakini tukaona sio vibaya kukuletea unabii huu alionukuliwa Nabii Rolinga wa kanisa la Omega Ministry of All Nation akiutoa juu ya chanjo. Tutoe credit nyingi sana kwa Haleluya TV na kwa lolote kuhusiana na unabii huu unaoweza kumpa Nabii Rolinga kwa namba za simu unazoziona hapa. Tukamsikilize. Mimi ni Princess QD17 wa hapa hapa Limo Media.
who won't have been vaccinated.
Listen very carefully.
Sikiliza kwa umakini sana.
Kwenye kitabu cha Daniel kulikuwa na nyakati nyingi ambazo Mungu alimfunulia Daniel.
The book of Daniel, there are certain times that God gave revelation to Daniel, but there was a rulership.
Lakini kulikuwa na utawala unaitwa utawala wa Antiochus Epiphanes wa nne. Utawala huu alikuwa ni mfalme aliyewatawala wa Israeli kwa mfano ule ule atakaofanya mpinga Kristo kwenye kitabu kile cha Ufunuo.
It was a king who ruled Israelites in the same that the Antichrist will do in the book of Revelation.
Utawala huu utakuwa sawa na utawala atakaofanya mpinga Kristo.
That rulership will be the same as the Antichrist time.
Ndio utawala unafananishwa na Antiochus Epiphanes wa nne alivyowatawala wa Israeli.
It is a rulership that resembles the way he ruled the Israelites.
Na mambo hayo yalitokea mwaka wa 198 kabla ya Kristo kuzaliwa.
Those things were there in 1998.
Aliamuru Wayahudi wote kuabudu sanamu yake aliyoisimamisha hekaluni.
Before Jesus was born, he commanded
Ndicho kitu kinachoenda kutokea.
that people should worship idol. That's the thing going to happen.
Wafalme wataamuru watu wote waabudu serikali zao kuliko kumwabudu Mungu.
The kings will command all people to worship their governments more than worshiping God.
Akawaua makuhani na kuvitia unajisi vitu vyote vitakatifu.
He killed the priest and made unclean all the holy things.
Ndio kinachoenda kutokea.
What is going to?
Wataanza kuuawa watumishi waaminifu,
People start being killed. The faithful servants,
wale makuhani waaminifu. Utakuwa unashangaa wanawatenda mabaya, wana nini nini, ukionekana unaongea kinyume nao wanakuua.
the faithful priests. If you are against them, they'll kill you.
Msione shida kwa sababu nimeshayanena leo.
Do not get into see trouble because I've spoken today.
Kwa wale wanaohubiri injili ya kweli ambao hawataki kuwa upande wao, utakuwa unashangaa sijui mchungaji nani kafa, sijui nani nabii fulani, sijui nani.
Preaching the true gospel and they don't want to be on their side. Be surprised certain pastors died.
Watakuwa wanawaua ili waweze kutimiza kusudi lao la mpinga Kristo.
They'll be killing them so that they may fulfill the purpose of Antichrist.
Na hawa watasaidiwa si wengine, watasaidiwa na marais mbalimbali wa nchi.
And they'll be helped. They'll be helped by different presidents of different countries.
Na vikao tayari vinakaa kuwapandikizia marais uchochezi kwa raia wao waweze kukubali
And their arrangements are there to bring in provocations that they may accept
kuwa chini ya chapa ya mpinga Kristo.
to be under the mark of the Antichrist.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu utafiti unaonyesha mwaka ya nyuma huko
Because the research source, the last years,
alikuwepo mtu anaitwa Rudolf Steiner, ambao wao watakuwa wako kwenye, walitumika huko nyuma.
there was a person called Rudolf Steiner. They were used in the past.
Lakini kulikuweko na mtu ambaye aliitwa Henry Kissinger, ambaye wewe niliwahi kuongea, alikuwa ni secretary wa rais wa 37 wa nchi ya Marekani aliyeitwa Nixon Richard.
There's a person called Kissinger who has spoken before. He was secretary of president of 1937 in America.
Na mwaka 1974 ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 12, Marekani iliamua kucontrol na kuweka mikakati ya kucontrol wingi wa watu wa Afrika ambao utatokea.
The year 1974, it was 10th December, America Decided to control and have agenda the multitude of people in Africa that will come to pass.
Na rais wa 38 Gerald Ford aliweka hiyo sheria kuwa sera, ikawa sera rasmi.
The president of 1938 placed his law as a must until today is working.
Mpaka leo ipo na inafanya kazi. Na wakaweka mikakati, watatumia nini?
And they have planned what to use.
Watatumia madawa kama sumu, watatumia vyakula kama sumu, watatumia siasa
Use drugs as poison, use food as poison, use politics,
ili kuweza kupukutisha Afrika.
so that they may scare Africa.
Mwaka 1999 wakaanza kufanya kazi, wakaleta mambo ya chanjo na nini.
They started working, they brought in vaccines.
Na wakina kundi fulani huko la watu wamiliki wa YouTube, wakina baadhi wakina Bill Gates na kundi lake,
A certain group there who possess Bill and their group,
wakina Mark Zuckerberg, wanaamini kwamba dunia imejaa watu, wamekuwa wengi ulimwenguni.
people like Mark, they believe that the world is full. People are not in the world.
Kwa imani yao inawafanya kuwaza namna gani ya kuwapukutisha na kuwapunguza.
So their faith makes them to think how to reduce people.
Na nataka nikwambie, hiki ni kikundi hatari sana ambacho kinaingia kwenye nchi kwa siri na kuongea na tawala za nchi, hasa marais wa nchi.
I want to tell you, it's a very dangerous group that is entered into countries in a secret manner and talking to the rulership, especially the president.
Au kundi hilo linaingia nchini, utaona wanaenda airport, wataingia kwenye nchi kwa siri na kumwaga fedha ili waweze kutengeneza ajenda yao ya kuamini kwamba watu wamejaa ulimwenguni wapungue iweze kukamilika, hasa Afrika.
That group, you want they enter into a country in a secretive manner and give out money so they may make their agenda that people may be reduced, especially Africa.
Kwa nini Afrika?
Why Africa?
Kwa sababu Afrika ni watu strong, watu wanazaliana, lakini wao baadhi ya wazungu, sio wote, wana mipango kwamba baada ya miaka kadhaa wazungu wanaweza wakapungua duniani, kwa sababu mpaka sasa hivi watu wa takwimu wanaonyesha kuna wazungu milioni 700 duniani, wakati huo wakifuatiwa na Wachina bilioni 1 milioni 200, wakifuatiwa na watu weusi ambao ni Waafrika ambao wako bilioni 1 na milioni 300, na Wahindi ambao sijui idadi yao inasemekana wako kama bilioni 1 na milioni 400.
Because Africa, they are strong people. They multiply. But them, some of whites, they have a plan that after a few years, the whites can reduce in the world. Until now, the percentage shows that there are 700 million white people, followed by China by 1 billion point something, and black people who are 1 billion and 3 million. And Indians, who I don't know, they're
Kwa hiyo unaona kabisa baada ya miaka fulani Marekani inaweza watu weusi wakawa wengi kuliko hata sasa.
like 4 billion. You can see, after some years, America, the black people can be more in America.
Watu weusi ni wengi sana Marekani. Kwa hiyo hofu ni kwamba bila kuleta chanjo na mambo ya uzazi wa mpango ambayo yatabadilisha maisha ya wamama, siku za hedhi na mambo kadha wa kadha, na kuzaliwa watu ambao wanaweza wasiwe na uwezo wao wenyewe wa kujikontrol mpaka wakontroliwe, na matatizo mengi kadha wa kadha yatakayojitokeza.
The fear is, without bringing in vaccination and family planning, that will change lives of women, the monthly periods, and several things, and people who won't have the ability until they are controlled, and so many challenges that will come in.
Wanaamini kwamba Afrika itakuwa ina watu wenye uwezo wa kufikiri wa chini.
They believe that Africa to have people who have a lower thinking ability.
Wakishakuwa na uwezo wa kufikiri wa chini, ni rahisi kuitawala,
If their thinking ability is low, it's easy to control them.
na wengine vifo, kutokuzaa na vitu kama hivyo.
Others dead, being barren.
Sasa
Now,
mambo gani
what things
yatatokea
will happen
baada ya watu wa chanjo?
after people have been vaccinated?
Huu ni ukweli mtupu.
Is it
Hata ukinifunga kamba, ukaniburuta na gari, nitaongea hivyo hivyo.
surely truth? And if you tie me the rope and drag me down, I'll speak the exact thing.
Ni kwamba
It's that.
wakati niko mlimani, Roho Mtakatifu anasema wakati wa utawala huyu aliwatawala Israel, aliyekuwa ni mtawala wa nne
It was a mountain prayer. Those people told me with this type of rulership, with the fourth ruler,
huyu ambaye
that
nimekwambia aliitwa nani?
I've told you,
Aliitwa nani? Hilo jina ni gumu eh?
Antiochus
Epiphanes. Huyu mtawala ataanza kuingia kwenye mataifa, kwenye serikali za dunia.
Epiphanes, this ruler will start entering in nations, in governments of different countries, and the law will be placed,
Na baada ya hapo sheria itawekwa na dunia itachagua mtu mmoja ambaye ataongoza ibada.
and the world will choose one person who will rule the service, and this person
Na huyu mtu lazima atokee kwenye dini ya Kikristo.
is a must, should come from a Christian religion.
Akishachaguliwa huyo, ataenda kuweka makubaliano na Israeli.
When the person is chosen, you go and put in agreement with Israel.
Watasaini mkataba wa kimakubaliano.
They'll make a contract of agreement.
Huo mkataba ukisha kusainiwa, muda mfupi Kristo anarudi.
This contract, in very short time, Christ will return.
Kwamba sasa watu wote duniani watakuwa ni siku yao ya ibada ni siku fulani, aidha ni Jumapili au nini.
But now, all people in the world will have a certain day of worship, whether it's Sunday.
Mataifa yatakubaliana, yataungana.
Nations will agree to come together, 10 nations.
Mataifa 10 yatakengeuka, mataifa mawili yatabaki. Kwa mataifa makubwa yataungana, alafu yataingia makubaliano na yataweka misimamo kwamba ibada itaongozwa siku fulani, na yataingia makubaliano mpaka na taifa jingine kama hilo la Israeli.
They'll go against others will be together. There'll be agreement and will have foundation that the service will be led certain day. There'll be agreement with other nation like Israel.
Haleluya. Na namba ya mpinga Kristo itakuwa wazi sasa, haitajificha.
And the number of the Antichrist will be very open, it won't hide.
Hapo ndipo watu wataanza kukumbuka nabii zangu na kusaga meno.
That's when people will start remembering my prophecies and crush the teeth.
Lakini katika mafunuo haya nikawa namuomba Mungu, watu wako katikati ya njia mbili, wana wayawaya, wana maswali, wana kila kitu.
But in this revelation, I prayed to God. People are in crossroads. They are shaking, they have questions.
Hawaelewi wanasayansi gani ni wa sahihi na wanasayansi gani hawako sahihi.
They don't understand which scientists are right and which ones are not correct.
Wengine wanasema Johnson Johnson ndo chanjo sahihi, wengine wanasema sijui chanjo gani.
Others are saying Johnson Johnson is the right vaccine.
Zipo chanjo nyingi.
There are so many vaccines.
Hadi China, India imetengeneza chanjo.
India, they have their vaccine.
Marekani anasema chanjo ya India ukija nayo huko haifai,
They say when you bring in here the Indian vaccine, it can't work.
ili mpaka watengeneze wao.
They have to make their own.
Walichukua kwamba watengeneze India kule na wao watengeneze chanjo, yani kama brand wachukue watengeneze.
They should make a vaccine, make a brand.
Lakini wengine wanasema no, hiyo hatuiamini, huku ndo tunaaminika.
Others say no.
Huo wote ni mkakati wa kundi dogo, kundi la watu fulani ambao wao wanajiona kama Mungu duniani bila kujua wao watakufa.
You don't believe that? It's just a strategy of a very small group, certain people that they think they are God in the world, but knowing they will die as well.
Na nataka nikwambie watakufa hakika.
I want to tell you, they will die surely.
Wanataka kuchukua utukufu wa Mungu, watakufa.
They want to take God's glory, they will die.
Wanajaribu kututesa na kutupa wakati mgumu wa Afrika na wa Tanzania na dunia yote kwa kutumia mamlaka za kisheria na mamlaka za afya.
They are trying to make us suffer and giving us hard time as Africans and Tanzania and the whole world. Using the authority of laws and health.
Mimi niliwaambia nyakati fulani, wakati kiongozi mmoja ameenda nchi jirani, alivyorudi zikaanza kuvaliwa tu barakoa randomly, barakoa barakoa.
I told you certain times, when a certain leader went to a neighboring country, when he came back, he began having masks.
Nikamwambia hiki mnakiona hiki, maana yake tunaikaribisha corona.
And I told you, do you see this? That means we are inviting Corona.
Sasa hivi corona haipo, lakini tunaambiwa vaeni barakoa.
It's not there.
Ilianza kidogo kidogo, kama mtu ukijisikia vaa barakoa, akakazania mpaka akatengeneza tangazo, akawekwa kwenye tangazo la barakoa kwamba nilinde nikulinde.
I've been told, put on mask. At Tanzania, they made an announcement of mask that watch me, I watch you.
Baada ya muda tumeanza kuona watu wanakufa.
After some time, we began to see people there.
Kinachoua watu sio corona, kinachoua watu ni kelele za hofu,
What are killing people is not Corona. It's noise of fear.
ndio kinaua watu.
It's what is killing people.
Ukishinda roho ya hofu, umeshaishinda corona na ndugu zake.
If you defeat the spirit of fear, you have defeated Corona and the bacteria.
Haleluya. Sasa Roho Mtakatifu amenipa miaka 3 baada ya leo, matokeo ya chanjo yataanza kutokea muda wowote ndani ya miaka 3.
Now, Holy Spirit has given me 3 years after today. The results of the vaccine will start happening anytime within 3 years.
Na matokeo yake yatakuwa ni mabaya kuliko mlipuko wa corona.
And the results will be very worse, more than how the corona came in.
Nawaambia ukweli. Mungu anipe uhai, hata nisipokuwepo, kama nitakuwepo sijui.
May God give me life. And if I'm not there,
Mungu yeye maisha yetu ni siri.
my life is secret.
Lakini itakuwa ni hali mbaya duniani kote.
Be a very bad situation.
Na wakati huo corona haijulikani tena, kitaibuka kitu kingine ambacho kitakuwa ni madhara yake ni chanjo, na utakuwa ni ugonjwa ambao utapewa jina lingine, lakini matokeo ya huo ugonjwa yatakuwa ni chanjo.
And Corona won't be recognized. To arise something else. That the effect will be vaccine. To be a disease that will have another name. But the results of that sickness will be because of vaccine.
Na hilo tukio itakuwa zaidi ya pandemic disease,
And that act will be more than that pandemic disease.
kwa sababu yenyewe ni safari safari,
Because it's a journey, it's a journey, it's a continuous journey.
ndo watu watapukutika kiwango kikubwa sana.
That's why people will reduce in great numbers.
Lakini mmoja akasema hii haigusi DNA, haigusi sijui
One say this one doesn't concern DNA or cells.
seli, haigusi RNA, haigusi genos, haigusi sijui utu wa mtu. Mimi nataka nikwambie, hata anasema inachezea chezea mle sijui kwenye nini.
I want to tell you,
Nataka nikwambie hata kama wanasema inachezea chezea, madam iko karibu na seli na DNA, hiyo sumu inayochezea chezea hapo haiwezi kugusa.
you just say, though, even though it's near the cell and the DNA, that poison, can it reach that point?
Why are you taking that risk?
Kwa nini unahatarisha?
Matokeo yake yatakuwaje?
How will the results be?
Kwanza ni kwamba watu ndipo watakufa kuliko vipindi vingine vyote.
First, people will die than other period.
Kutakuwa na magonjwa ya ghafla ambayo watu watakuwa yani kama vifafa, Kuzimia, mtu amekaa tu anakufa.
There will be sudden sicknesses that People be fainting. Just die suddenly.
Mtu tu mlisikia leo umeongea naye, kesho naambiwa amekufa.
You speak to someone today, tomorrow you get news that somebody is not there anymore.
Na sasa hivi tunaambiwa chanjo ni hiari, baadhi ya nchi hapata kuwepo mwenye kununua wala kuuza.
And now, we told it's a choice in several countries. No one will be able to buy or sell.
Nataka niwatahadharishe, itakuwa ni lazima.
I want to give you precaution. It will be a must.
Muda mfupi utashangaa mamlaka zinabadilika, wanasema lazima.
In a very short time. The authority will change.
Kama uchanjwi lazima uchanjwe, kama uchanjwi ufanye hivi, ufanye hivi, usiende, usijichanganye, usiende kusali, usiende kanisani.
You're not being vaccinated. You're not being vaccinated. Do this. Don't go to church.
Nawe kama ni mchungaji, kama hujachanjwa kanisa lako linafungwa, linaondolewa.
If you're a pastor, you have not been vaccinated, your church will be shut down, to be removed.
Kama ulisajiliwa unafutwa usajili, si unafanyaje?
If you register, registration will be erased.
Yaani itakuwepo vurugu, vurugu, vurugu nyingi sana.
There will be a lot of
Vurugu nyingi sana, nyingi, nyingi. Sasa hapo ikifikia hapo nitaambia pia nini cha kufanya.
violence. When that point reaches, I'll tell you what to do.
Hiyo naiacha kwenye hiyo vurugu. Itakuwa ni ghasia.
Chaos,
Hakuna kitu kitakuwa huru. Ni ghasia, itakuwa ni sheria, watu watateswa, kupigwa utapigwa, kunyang'anywa mali zako, kunyanyaswa, kuumizwa, kufunguliwa kesi zisizokuwa na sababu.
nothing will be free. To be laws, people will be tortured, people will be striked, your property will be taken away. There are cases with no reason,
Wengine utawaita wahujumu uchumi, wengine utaitwa mbakaji, madawa ya kulevya, lakini nyuma ya hayo yote unapewa ili utishwe, ukubali kudungwa,
drug addiction, behind all that, scare you so that you can accept the vaccine, because it will be a must.
kwa sababu itakuwa ni lazima. Itafikia mpaka
To reach a point that
haitaruhusiwa kufungisha ndoa kama hao wanandoa wawili hawana cheti cha chanjo kwamba walichanjwa.
you won't be around, people won't be allowed to marry if they don't have the certificate of the vaccination.
Ndoa
Marriage.
kitaka kufungishwa unaambiwa leta cheti cha chanjo kama ulichanjwa.
You want to marry, bring a vaccine certificate.
Corona itaacha kuongelewa,
We'll cease talking about corona.
badala yake yatakuwa yanaongelewa hadi matangazo, uhamasishaji wa kitu kinaitwa chanjo, na itaibuka neno lingine au jina lingine la ugonjwa mwingine.
There'll be an announcement about vaccines, and will rise another word or another name of another sickness.
Watasema hii sasa ni zaidi ya corona, virusi vimeongezeka nguvu, itaitwa hivi.
The death is more than corona.
Mtaanza kusikia ubatizo wa majina mengine.
It has more power in it. It will have a certain name.
Viongozi wa dini nao wasipokuwa makini,
The religious leader, they're not careful.
mtawasikia wanaingia huko huko kwenye kusapoti nguvu kubwa za giza na kusapoti hayo mambo, na tayari wameshaanza.
You hear them entering and supporting the great power of darkness and supporting all these things. And already they have begun.
Nikwambia COVID-19 2021 ukizijumlisha ukapiga hesabu namba za Kirumi na kadhalika, maana yake ni 666.
I told you COVID-19 2021. If you add together a Romans number, means 666, and that number has been fulfilled this year.
Namba hiyo imetimia this year. Maana yake baada ya sasa ni utekelezaji wa kutengeneza mbinu zote mpaka hii chapa iingie kwenye mwili wako.
That means after now is the fulfillment of making all strategies and this mark enters in your body.
Naongelea imani, siongelee kisayansi.
I'm talking about faith, not science.
Naongelea imani, narudia tena, naongelea Biblia.
I'm talking about faith. I'm talking about Bible.
Usichanganye mafaili.
Don't mix files.
Naongelea imani.
I'm talking about faith.
Na mimi nafundisha kwa imani yangu.
And I'm teaching from my faith.
Kwa imani yangu inasema hivi, hesabu zikipigwa hizi zinaleta 666.
According to my faith, when you calculate, it brings 666.
Maana yake kuna nguvu kubwa sasa kuanzia 2021 sasa, na muda huo lazima watu waingiziwe chapa.
That means there's a big power that beginning 2021 now, and that time, there must people have to get the mark, whether you want it or not.
Utake usitake, chapa itaingizwa.
The mark will be put in.
Sasa wale wamwaminio Bwana nitawapa ufumbuzi.
Those who believe in Christ, I'll give them a solution.
Uko tayari nikupa ufumbuzi ili ujue namna ya kuishi katikati ya mbwa mwitu?
Do you know how to live within the wild dogs?
Haleluya. Haleluya. Yatatokea majina na nini, yote haya ni kung'ang'aniza chapa.
There will be names. They are forcing the mark.
Sasa leo nimeelezea kauli yangu kuhusu huko, na ndio ukweli.
Today, I've explained. That's the truth.
Ukiamua kuchanjwa, kachanjwa.
If you decide to be vaccinated, go.
Lakini ukweli uko hivyo.
But the truth is like that.
Baada ndani ya miaka mitatu haizidi hapo.
Within 3 years, it can't exceed.
2021 hii si wanahimiza. 2022 zile chanjo zinaanza kureact kidogo kidogo.
Those vaccines start reacting to your body until 2024.
23, 24, 22 zina react, 23, 24 hapo, 25.
They are reacting. 2023, they will react. 2024, 2025, when you're about to choose leaders,
Wakati tunaanza kuchagua chagua viongozi hapo, mtakuwa mnashangaa hao hao kama walichanja zenyewe.
if they vaccine the right ones.
Mtu yuko jukwaani tu. Lakini sasa kibaya zaidi, mnaowaona wanapeleka mitandaoni watu maarufu, viongozi wakubwa, hawadungwi kinachodungwa kwako.
But now, the worst thing is, people are taking the social media, the famous people, The big leaders, they are not being injected what is being injected to you.
Kama uamini,
If you don't believe,
mtu mmoja ajifanye kichaa, akwapue ile sindano aliyodungwa wale,
just make yourself mad person. Take that injection they be injected, take it to the laboratory and see if that's the right injection that the leader got it.
aikimbize maabara, aone kama ndio chatadungwa yule aliyepanga foleni pale Mbagala. Hakuna nchi jinga, narudia tena, hakuna nchi jinga wala hakuna usalama wa taifa upumbavu ambao unaweza ukakubali rais afanyiwe majaribio bila kujiridhisha.
There's no country that is foolish. There isn't a country that is foolish that can accept president to be tried without having confirmation.
Alafu ikireact turudi kwenye uchaguzi.
Let's go back to election.
Gharama ya uchaguzi ni kubwa.
The price of election is big.
Wewe angalia gharama iliyotumika wakati Rais Magufuli amekufa mwaka huu ni kubwa.
The expense that had been used was very big.
Eti hapa hapa tena tufanye majaribio kwa rais tuliye naye, tumdunge lenyewe.
Should we try the president that we have and inject him?
Ikireact,
What if it reacts?
hakuna usalama wa taifa duniani
There's no national security
ambao unaweza ukafanya tukio la hivyo la majaribio.
that can do certain act of trial.
Wa usalama wa taifa wengine mko humu mnajua.
Other people from this department of security, you are here.
Wengine mko katikati ya ibada hii na wengine mnanisikia.
You are among us in this service and can hear me.
Hakuna system yoyote ya nchi yoyote inayoweza kukubali rais au mfalme wao afanyiwe majaribio wakati wanasayansi hao wanaongea hiki na hao wanaongea hiki, kwamba na yeye afanyiwe majaribio, adungwe kitu ambacho hakijaaminika.
There is a system in any country that can accept president or their king to be tried when the scientists are speaking this and they are speaking that, that he should be tried and be injected something that has not been proved.
Sio kweli. Kuna namna fulani.
There's a certain way.
Tunaomba viongozi wetu muwe na upendo na uzalendo na Watanzania na Waafrika na watu waliowachagua, hasa watu wanyonge wasioelewa.
We are requesting our leaders have love and citizenship with Tanzanians and people chosen, especially the weak people, according to the knowledge of understanding.
Leo wenye akili ya uelewa wa kusoma hayo na yasoma mimi na kuyaelezea ni wachache.
With what I'm reading and explaining is very few people.
Watanzania wengi, asilimia kubwa hatujaenda shule, hatuelewi.
Most Tanzanians, they have not gone to school. We don't understand.
Si likija tunakula, likija tunapokea.
When it comes, we just eat, we just receive.
Ni wachache tuna elimu ya kuweza kudadavua na kuweza kuona mambo ya rohoni, tuko wachache.
Very few Tanzanians who can have that education to expound and see things of spirit. We are very few.
Wengi wetu elimu zetu ni za kawaida.
Most of us, education just and all and no more.
Nyie wenye elimu, wewe msomi, kumbuka baba yako alikusomesha kwa kuuza ng'ombe, kwa kuuza shamba, amekupeleka shule ili umsaidie kumwokoa, sio kuungana na kupindisha maarifa kuwanufaisha hao wanaotaka kunufaika.
These are educated. You is educated. Remember, your father educated you through selling cows and land. He has taken you to school that you can help him, save him, not to join and tell knowledge and benefit other people who want to be profitable.
Elimu yako itusaidie kijiji chetu ambacho kijiji kizima ulipofaulu tulikuja kukupongeza na wengine tukatoa 200 200 uje kusoma chuo kikuu Dar es Salaam na Marekani na Uingereza huko.
Your education should help our village, that the whole village, when you are successful, we came and praised you. We gave 200 that you may go to University of Dar es Salaam, America and England.
Sasa utueleweshe ukweli.
Now, help us understand.
Naomba mwenge ukweli.
You should speak the truth.
Kunipinga haisaidii.
Going against me, it cannot help.
Kuniataki haisaidii.
Kunishambulia, it cannot help.
Kitakachosaidia, ongeeni ukweli.
What will help? Speak the truth.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.